President Museveni ana claim Indian Ocean yake, anasema itakuja kupiganwa siku ingine mpaka yanyakue Indian Ocean. Okay, sawa, yeye kuclaim Indian Ocean ni yake sawa, ndio sababu tumeweka East Africa. Sisi wote wenye tuko East Africa tuenjoy kenye iko East Africa kwa umoja, ni sawa. Na sasa swali yangu kwa Museveni, yeye anasema Indian Ocean gani? Kwa sababu Tanzania pia iko na Indian Ocean, Kenya iko na Indian Ocean yake, na Somalia pia inayo. Sasa yeye ana claim gani? Mbona anaangalia ya Kenya peke yake? Ndio tunasema wa Kenya lazima tukue wazalendo, tuangalie rasilimali yetu. Kuna rasilimali yetu ambayo wageni wanaimezea mate sana. Okay, Museveni kumezea mate Indian Ocean ni sawa, na kwa vile tuko zote kwa East Africa, sasa na yeye pia naye asiteke nyara vijana wenye wanaenda wapi Uganda. Kama tutaishi pamoja, kwanza kitu ya kwanza tukuwe na demokrasi yote pamoja, ni sawa. Kama unataka kuishi kama nchi moja ni sawa kabisa, hapo hatupingi hapo. Na pia vile anasema kwa miaka zingine itakuja kupiganiwa, tupiganie nini kama tutakuwa East Africa na tunaishi pamoja, tunakuwa na demokrasi moja, tabia moja, uchaguzi ifanyike ya kidemokrasi pamoja, mambo ya kidikteta tunakataa. Okay, na kama unataka kuamini, angalia hii video mpaka mwisho, usikie mwenyewe kwa masikio yako President Museveni akisema Indian Ocean ni yake. Hebu sikiza.
Why don't you see how to unite? Because Uganda, even if you wanted to build a navy, how can you build it? We don't have access to the sea. The political organization in Africa is so irrational. Some of the countries have no access to the sea for economic purposes, but also for defense purposes. You are stuck. How do I export my products? That's why we have got endless discussion with Kenya, then this one. This one stops, then another one comes, then the railway, the pipeline, the what, we discuss. But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I'm entitled to that ocean. In future, we are going to have wars. In the future, we are going to have wars. How can you say that you are in a block of flats, that the compound belongs to only the flats on the ground floor, that the compound belongs to the whole block. All the flats are entitled to the compound.
Yeah.
There's no way you can say. So me, I just go, these people, you are really endangering yourself. How can you have a situation like this? Uganda is